Walai anamtoa tai.
Kuna
Jamaa anakuja kugudhololo mtoto wa shule kwa mto.
bana.
Anamguza, anamguza, anamguza walai.
Kuna utoa kitaki.
Atakuona. Kai. Twende na huko. Twende na huko sasa tuone. Cameraman kuja. Lazima tumshike. Tutaingilia na wapi? Tutaingilia na wapi? Wapi place ya kuingia? Kuja cameraman. Twende tu pole pole. Kuja cameraman. Mnafanya nini hapa kijana? Oya, mnafanya nini hapa?
Bro, shughulika.
Mnafanya nini hapa?
Wewe nani? Wewe nani bro?
Unafanya nini hapa? Cheki, mnafanya nini hapa na mtoto shule?
Wewe nani bro?
Man, take you jamaa.
Wewe nani bro?
Mnafanya nini kwa maji hapa? Mnafanya nini hapa?
Wewe nani bro? Wewe nani bro?
Hebu kama mtu ongee man.
Wewe ni nani bro?
Mnafanya nini hapa?
Hakuna kitu. Wewe shughulika mambo yako jo.
Mnafanya nini hapa? Hebu kuja hapa.
Shughulika mambo yako jo. Shughulika mambo, shughulika mambo yako jo.
Kujeni hapa.
Oya,
Wewe lazima
Nikapata nimeinfectiwa na HIV and the same time nikapata I'm pregnant.
oya. Shughulika mambo yako jo.
Aha.
So naogopa how comes nita face my parents niwaambie hivyo, ndio maana nimekuita at least unisaidie ifike kwa
So in short unataka kusema that jamaa amefanya nini? Already amekupea ball. What's up? What's up everyone? I know all of you maybe you will wonder why I'm so wet, but it's just work. Yeah, it's just ni hali ya job. So my people, besides me niko na Jackie, the student mwenye tumewapata na Sam pale kwa street. So the reason why mimi nimeita Jackie kwa set, Jackie amejaribu kunitafuta na simu ya best yake, akaniambia kuwa anataka kuongea na mimi. So Jackie, I want you to welcome you into my platform because nijue sababu ulikuwa umenipigia na simu ya best yako, at least angalau nijue shida imekuwa nini ama ulikuwa unatakaje Jackie. Karibu sana. Sasa Jackie, nikuulize aswa, maybe mbona ulinipigia simu?
Nilikuwa nataka tu unisaidie kuona venye naweza fanya hii maneno ifikie at least wazazi, nione venye nitasaidika.
Ifikie wazazi in which way? In short, okay, in which way? Nini imehappen? Nini imehappen? Juu sielewi. Kwa unajua huwezi nipigia tu simu niambie then uniambie ati nikusaidie maybe kuongea na wazazi. What has happened? I don't know, I don't understand.
Venye nilishagundua huyo mjamaa alikuwa anataka kunitoa sacrifice, so nikaamua niende hospitali nijipime, at least nijue my health, kama niko healthy or not. So nikaenda hospitali pima, nikapata nimeinfectiwa na HIV and the same time nikapata I'm pregnant. So naogopa how comes nita face my parents niwaambie hivyo, ndio maana nimekuita at least unisaidie ifike kwa
So in short unataka kusema that jamaa amefanya nini? Already amekupea ball. Two, you are positive. E. So you want me to try my best tufanye aje?
At least kuongea na wazazi juu mi nawaogopa, ni wakali sana.
Na nikuulize, by the time before u sleep na huyu jamaa, amko ameenda kupimana?
Na bado hatukuwa tuna
Why? Unajua ukidate na mtu, for you to date with someone, one year is a very long duration whereby hiyo inakupea jukumu ama we mwenyewe kwenda nao mtu hospitali at least ujue hali yako. How can you just date with someone one year na mwendi kupimana?
Ai, that time hata sikuwa na hiyo mafikirio ya kwenda hospitali kupimana.
Na sasa nikuulize, ulikuwa na convince aje mamako ndo uende upate chance ya kwenda na huyo jamaa?
Huyo venye hiyo time yenye tulikuwa natoka shule ndo tunaenda hapo tuna have sex hivyo, alafu ndo anifikishe home.
Kai. Sasa mlikuwa mnaenda kukulana kwa mtu hana nyumba?
Sasa hapo sijui cause niliwahi muuliza hakunijibu hapo.
Hajawahi kupeleka kwake?
Sijui kwake.
Ameoa?
Sijui.
Na sasa unaweza date aje na mtu one year, hujui kama ameoa, hujui kama ako na nyumba, anaenda kukula kwa msitu? Do you think kutombana kwa msitu ni kitu okay? Let me ask you. How do you think this thing ikienda shule? How do you think other students will take you? Uko form?
Niko form 4 saa hii.
Form 4.
Mm.
So kukua form 4, you think that now maybe uko na authority ya kufanya kila kitu?
Hapana.
Sasa utaduaje? Already you are pregnant, ndio you have been infected. So what are you going to do?
Lakini ndo maana nimekuita hapa, sijui kenye nitafanya, ndo maana nimekuita hapo nisaidie at least.
Sasa sahi you have that audacity kunibeg nikusaidie. Ona venye nakaa. Why? Kwa sababu reason yenyu. Mimi nilikuja kwa pole kuuliza swali simple. Imagine hii ni kitu mngeniambia pale mapema, haingefikia hapa. So maybe tuseme maybe ikue maybe your mom akuja gundue, utafanya nini? Shule?
Kama amekuja kugundua na pengine sijui hata kenye nitafanya. Pengine niache shule ama huyo mjamaa kama tena amekataa mimba si yake, heri tu nijiue tu mara moja.
Ati kujiua?
Mm.
Unajielewa? How? So you want to take your life because amekataa pregnancy yake?
Mm.
So do you think that is a solution?
Yeah.
Haya, what if uende ujaribu kujiua, you try yourself, you attempt to kill yourself, then maybe tuseme ukunywe sumu ama uhang juu ikatae kuwork, then upatikane you are trying to take your life. Do you know that is we call it a murder case? Maybe ulikuwa unataka kujiua.
Mm.
Then two, watafute mzazi, mzazi aingilie kwa hii kitu. Do you think it's going to be easy thing?
Mm. Haitakuwa easy.
So shule naye utafanyaje? What about exam that you're going to do? You're going to sit for your exam.
Shule nitaona tu venye nitafanya.
Sasa
Eh, nitaona tu venye nitafanya. Kama ni hiyo siku ya exam ndo at least niende nifanye exam na nirudi.
Sasa okay, niseme haya, mlifaa mfungue Tuesday, si mnafungua shule 26?
Mm.
Wewe naye ndio na jamaa wako mko pale kwa mto. Ni picha gani hiyo, Jackie, surely? So how did you come to fall in love with this Uberman?
Yeye alini convince
Aje sasa, aje sasa?
ati atanipea vitu mingi, like atanibuyia simu mpya, vitu kama hizo, atakuwa ananipatia escort za kukula shule. Eh.
Na huyu mtu, huyu jamaa anakupeanga pesa?
Eh, saa zingine.
How many times?
Kama ni mingi, I think ni mara tatu.
Mara tatu ni siku gani? Daily?
Hapana, si daily.
Anakupeanga pesa ngapi?
Kama ni mingi ni 200.
200. Ndio unaenda kupea mtu kasusu pale kwa mto. Hey, Jackie, are you serious? 200. So wewe unajiuza?
Hapana.
Alafu?
Niliona tu venye juu nampenda ndo maana eh.
Sasa ukimpenda unaamua mtu aenda lale na wewe kwa mto. Mbona usimwambie akupeleke kwa nyumba yake?
Nilimwambia but hakuwahi nipeleka.
Okay, sasa okay, like ndio umepata he's not loyal. Already he's not loyal, the same time you are pregnant, you are infected. So what are you going to do? Solution?
Mimi nilikuwa nataka tu kujiua.
Kujiua. Kujiua does, you know, to kill yourself cannot bring any solution or cannot give you any resolution. For sure, haiwezi kupatia solution yote. Hiyo sio solution. Or do you want me I report this thing to school?
Hapana.
Yeah, because mimi unajua kuniambia that you want to kill yourself, that one cannot bring solution. So the best thing mi naona, I go, I handle this thing to principal, then principal I take it forward. Ama tupigie, unakaa na nani?
Na mom na dad.
Can I call your mom?
Sahi?
Yeah.
Hapana.
Nimcall nimwambie akuje?
Hapana.
Okay, sawa, wewe unaona tufanye aje?
Ndio maana nimekuita haki hapo, nisaidie at least uende home uongee na yeye.
Sasa niende nimwambie aje? Hebu niambie. Niende nimwambie aje? That your daughter is pregnant.
Kitu kama hiyo.
The same time she has also been infected. Sasa kama wewe ndio unaogopa kwenda kumwambia, sasa mimi nitaanza aje kumwambia?
At least wewe anaweza kakuelewa.
Sasa unajua mimi nikienda mimi nitasema mimi nimewapata mkikulana kwa mto. Hiyo ndo statement nitapeleka pale. Or do you think nikienda nimwambie hivyo it will be fair? Will it be fair?
Mm.
Mimi nikienda mimi nitaambia, do you know fulani? Mimi nilikuwa nafanya 1 2 3 4. Nijiintroduce na niseme hivi na hivi. Na ujue hiyo itakuwa police case. So that's what you want. Ah, niambie tu.
Sitaki ikuwe police case.
So wewe unataka tu jue. Don't you have any of your sister or your friend who you can share with her about this thing?
Hakuna.
Na sasa hii yenye tumewapata hiyo time tumewapata huko shule ulimanage kutoka aje? You are very sure sasa hii watu bado hawajatoka shule. How did you manage?
Nilijifanya mimi ni mgonjwa.
Ulijifanya wewe ni mgonjwa, hata sasa wewe ni mgonjwa ama umepewa dose huko kwa mto uko sawa?
Hapana.
Umepewa dose?
Mm.
Ah, wewe niambie tu nataka tufanye hivi. Once ukiniambia mimi niko nayo sawa. Sina shida na hiyo.
Nataka tu at least unisaidie kuongea na wazazi wangu.
Wazazi tu ndio nataka kuongea nao. Jamaa hujaongea naye?
Bado.
Mbona hujaongea naye na yeye ndio mwenye mtoto?
Since hiyo siku sijampigia simu hata sijaongea naye.
Juu ya nini? Juu ya nini? Na alikuwa mtu wako hata mkahagiana pale mka to prove that mnapendana. Mkafanya hadi ni feel vibaya sana. Eh? Najua kuwa single pia nakuanga mbaya. Mkahagiana mka prove that mnapendana. Sasa mbona hujampigia simu na ni mtu wako? Jackie, mbona hujampigia simu mweleze kwa na mimba yake?
Mi hata hiyo kwanza hiyo siku nilidelete namba yake, hata sina namba yake saa hii hata.
Sasa who is going to take care of you? Who is going to take care of you with your unborn baby? Because you know right now you are a mother, you are not a girl, you are a mother. You once wanasemanga once ukishakuwa pregnant, you are no longer a lady, unaitwa a mother. So you are ready to be called a mother?
Ah.
And you are pregnant. Mr. Director, she's telling me and she's pregnant. You are a mother. Huh? You are a mother. Or you are just ulikuwa unakubali tu you do it anyhow and you are not ready to be a mother. Right now utaitwa, in fact hata mama yako akisikia sasa hawezi kuita msichana wangu. So what are you planning? Shule mnafungua Tuesday. Si ni kweli? So what are you planning?
Shule kama itawezekana nitarudi tu, lakini sasa sijui venye walimu watanichukulia ama wanafunzi wenzangu, but nitamanage tu.
Okay, sawa. I don't deny that. And umesema that you have been infected, eh? So unaenda kufanyaje? Utaduaje? You already umesema ushainfectiwa. How are you going to handle that? Or are you ready kwenda kuchukua hizo dawa na kuzimeza?
Yeah, niko ready kama isha happen, isha happen. Sasa
Uko ready kumeza dawa?
Ishakuwa.
So, okay. You know also what I usually do? I have to call also Sam. Ulisema naitwa Sam. Nafaa niite Sam. Sam pia akuje, then Nimhoji nisikie yeye anasemaje, kwa sababu you know you can also make your decision and maybe decision of Sam is very different with yours. So I have to call Sam also. I hear both sides. Then after that nijue. Ikishindikana, I'll handle this case to principal.